Jana ilivyokuwa kwenye saa, ilikuwa kama saa 12 hivi, saa 1 hivi, watu wakasema aliyeko na simu ya Harmonize amnyang'anye.
Yeah. Mm.
Na yani baada ya Harmonize kupost jana na kusema kwamba kama nishalewa hivi, kwa hiyo inabidi nikae rada kwa ajili ya kuendelea kuangusha vile ambavyo ninavyomuona.
Mm.
Moja ya vitu ambavyo Harmonize ameonyesha ni kwamba baada ya yeye kuachana na Kajala, Kajala inasemekana alikuwa anarudi sana getini kwa Harmonize, lakini pia alikuwa akifukuzwa.
Mm.
Lakini pia Kajala inaonekana kwenye maelezo ya Harmonize alikata mpaka tiketi ya mama mzazi wa Harmonize kudondoka Dar es Salaam kwa ajili ya kuja kusuluhisha.
Mm.
Kwa hiyo baada ya Harmonize kumwacha kwa mujibu wa Harmonize, baada ya Harmonize kumwacha Kajala, ni kama Kajala alikuwa bado ana force kuja kurudiana na Harmonize kwa maelezo ya Harmonize, ndio bana.
Kwa mujibu wa Harmonize. Mm. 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 Yeah.
Japo ameyatoa maelezo akijisemea yeye mwenyewe kalewa, lakini huenda kila ambacho amesema kina ukweli ama hakina ukweli.
Ila kuna kauli moja inasemaga hivi, na mimi nilishai kujaribu hiyo ni hamna mtu ambaye anasema ukweli kama mtu ambaye ameonja mvinyo. Yaani kama alikuwa ameficha vitu atakuja akwambie tu, wewe unazinguaga wewe.
Even by my, mimi pia mwenyewe, yani mimi nikiwa sio nikilewa, nikionja.
Yeah, umeona eh? Ukilewa.
Nikionja kwa mvinyo kidogo, trust me, nakuwaga very honesty, open, na kama umenikwaza na kufuata directly, and you cannot tell me anything.
Ah, sasa ukionja yes. Mm. Hivi eh. Ah. Kwa maana hiyo basi inaweza ikawa ni kweli kwa vitu ambavyo
Okay. Sawa.
Ambavyo anavyoongea, yes.
anaviongea. Eh, mm.
Sawa, haina noma. Na stories zimeendelea kuwa nyingi, na Paula Kajala alikuwa live Instagram na ameonyesha ile range ikiwa nyumbani kwa Kajala na bado imeandikwa Kajala 1, na mamake mzazi anaonekana akiwa ameiegemea ile gari, si unanielewa?
Mm. Okay. Ndio.
Kwa hiyo gari bado haijauzwa, lakini pia komenti nyingi mitandaoni watu wanasema kwamba huu muda ambao Harmonize anatumia kusema yote hayo ama kuendelea kumkashfu na kumdhalilisha Kajala, angefanya kazi ama angetoa ngoma ama atoe video za ngoma ambazo alituahidi atatoa, kwa sababu pia alituahidi ngoma na Babs Muda ilikuwa tarehe 4 I think, lakini mpaka leo hatujaiona.
Mm.
Lakini pia hizi bifu baadhi ya wasanii wameingilia, au sio bana, ambavyo vinaendelea mtandaoni. Na mimi hapa naweza nikasema kwamba Harmonize ni kama amesahau nyuma ana ngoma zake, ameacha kuzisukuma, anasukuma bifu ama anakumbushia kule ambako waliwahi kupita, mpaka kufikia kusema kwamba nani Paula aliwahi kumdondokea Harmonize 2017 na bado alikuwa mwanafunzi na kutaka kuwa naye kimahusiano, lakini Harmonize amkwepa kwa sababu aliona mtoto bado alikuwa shule, au sio bana?
Yeah. Mm.
Kwa hiyo ni moja ya vitu ambavyo
Mhm. Uh-huh.
Sema kwa kinachoendelea wote wana makosa kwa upande wao, kwa sababu kwa upande wangu ninavyoona mimi, Kajala ametumia kumkandamiza Harmonize kupitia ile behind the IG, sijui hichi show yao, right?
Mm. Ah.
So amezungumza vitu
Behind the gram.
Yeah, behind the gram.
vingi, yes, behind the gram, right?
Mm.
Amekuwa anazungumza vitu vingi sana kumhusu Harmonize. Since then nilikuwa nafuatilia, Harmonize hajawahi kujibu.
Mm.
You
Mm.
Na Harmonize amewaruhusu, amewaambia kwamba
understand, eh? Yes.
Mm.
hiyo show yenu, kwa sababu kila Jumatano ikifika mnaniongelea mimi, basi na ruhusu tumieni iitwe hata Konde Behind the Gram au Behind the Konde, alafu
Well, ni Harmonize, true story. Behind Konde, yeah.
Sasa.
sitawadai chochote.
Ni wote wana makosa.
Sasa.
Alianza Kajala kumsema kupitia kipindi chake.
Ah.
Sasa sijajua ni script namna imeandikwa anatakiwa waishi humo au ni vipi.
Mm. Sema katika vitu ambavyo tunaongea, tunajadili, tunaongea, lakini ukitaka ujue machungu ya mgogoro wa kimahusiano, achana na mtu alafu muwe mmeachana vibaya, alafu pia situation zenu zikoje, nyie ni mastaa, si ndio?
Kabisa.
Kwa anachokisema mtu, labda Harmonize kaandika kitu, alafu usitegemee Kajala atakaa kimya, kwa sababu inaenda public sana, inatembea. Kwa hiyo ndio maana unakuta wanavutana, huyu akienda kwenye show yake atamuongelea, huyu akija kwenye Instagram atamuongelea, kitu ambacho ukifuatilia nyuma, Diamond kuna kipindi mambo yalizuka yeye na Wema, umeona eh?
Na lakini Mondi alikuwa hajafikia sehemu ambako Harmonize amepafikia.
We Mondi baba alitembea, kama unakumbuka. Mondi sasa hivi ameshakuwa mtu mzima, amepoa. Mondi alitembea sana tena kipindi hicho watu wa so Insta story sana, mzee wangu, watu walikuwa wanaposti yani ile kwenye feed kabisa, na magazeti pia.
Magazeti ndo alikuwa mengi sana anaandika, anajisemea, si ndio?
Yeah, kwa hiyo anachokisema Mondi unakuta Wema kajibu kafanyaje. Kwa hiyo kwa Harmonize nahisi kwa upande wake sidhani kama kwa wote wana makosa kama alivyosema Ainid, huku ukija ana makosa, huku ana makosa. Swala ni moja, pombe za asubuhi sijui kitu gani.
Okay, chini was
Unajua mimi nashikilia pale pale kwa anachokiongea, maybe ni cha kweli, kwa sababu watu wengi wataamini mtu anayekunywa pombe anaongea vitu vya kweli.
Okay.
Umeona? Kwa hiyo tusubiri tuone kitu gani kitatokea, lakini kuna mvutano ambao bado unaendelea ambao unachangamsha game, lakini pia kuna kipindi Harmonize hapo kati alipoozwa na Kiba na Mondi. Sasa hivi tumerudi tena kwa nafasi yake, anaichangamsha game kwa namna fulani ama nyingine, lakini pia kuna hizo kwamba Maybe kuna dude tena, kuna ngoma nyingine inaweza ikawa inakuja.
Na wakati naendelea kumaliza kwenye story, shout out sana kwa Dully Sykes, mkongo wa muziki, mwanzilishi pia Bongo Flava, ameingilia kati na anaonesha ni namna gani ama namna moja ama nyingine hapendezwi na ambacho kinaendelea, na yeye ameandika maneno mengi sana.
Yeah.
Amesema kwamba naogopa sana chungu ya umaarufu ni zaidi ya shubiri, si ndio bana eh? Anasema umaarufu ni sawa na kubeba mayai visa katika mfuko, mifuko yako ya suruali, yani ikikupasukia tu umeisha.
Iko wazi, iko wazi.
Alafu akaandika vitu vitatu ambavyo anaviogopa.
Imeisha hiyo.
Anamuogopa Mungu, anaiogopa serikali, teknolojia na umaarufu, huku akiambatanisha mgogoro wa Harmonize pamoja na Paula pamoja na Kajala, hao wote ambao wanaendelea kutrend mitandao. Lakini pia nimeona Paula amemwambia Harmonize chonde chonde kwenye bifu la huyo mtu ambaye umeamua kumdhalilisha.
Yeah.
Tena amekazia kumdhalilisha. Naomba usiniweke mimi tafadhali. Na hii ni baada ya Harmonize kusema kama nilivyosema hapo mwanzo kwamba Kajala, Paula aliwahi kumtongoza ama aliwahi kumtuma mtu akamuitia Harmonize kwa ajili ya kuongea naye. Sasa Dully amewaomba wote hao waachane na hizi mambo, wakae chini wayamalize. Lakini pia wakati nimesema yote ambayo yanaendelea, Range haijauzwa, lakini pia na vitu vingine, Kajala kudondoka getini kwa Harmonize kwenda kugonga, kutaka si warudiane na nini, lakini pia Harmonize kumponda na kuendelea kumfanya hivyo. Mimi nahisi kwamba Harmonize ana mahusiano mengine, lakini kwa mujibu wa Harmonize anasema kwamba mpaka sasa hivi Kajala Frida hana mahusiano, hayuko kwenye mahusiano, na amemshauri amtafute mtu mzima mwenzake ili waendelee kuwa kwenye mahusiano, aache kuendelea kufatafata ama kuombaomba mama yake mzazi Harmonize aongee na Harmonize warudiane, lakini pia watu wa karibu wa Harmonize kuongea na Harmonize warudiane.
Yeah.
Na kama Harmonize basi ana mahusiano, abaki kwenye mahusiano yake, na sidhani kama huyu binti Mnyarwanda huyu Yolo angekuwa anafahamu Kiswahili angefurahishwa na haya ambayo Harmonize anayasema Insta story na haya ambayo anaendelea kumdhalilisha Kajala Frida. Labda ni vile ambavyo tu anajua Kiingereza na lugha yao labda huko, ndo maana Harmonize anakuwa huru kusema. Angekuwa ni mbongo mwingine Harmonize asingekuwa hivyo. Sasa kama kila mtu ana mahusiano yake, wangetulia, kila mtu afuate mambo yake. Na nimeona tayari Kajala kuonesha yuko busy na kazi zake, amemposti Marioo, Paula amemposti Marioo na kumwambia hebu achia video zako ambazo ziko ndani ili tuendelee kwenda na huu upepo, tuachane na huyu mtu ambaye amekomaa kutusema, au sio bana?
Yo yo.
Na sidhani kama kuna nchi nyingine ambayo mapenzi yanachukua nafasi kubwa sana kumweka msanii busy kuyasema kama Bongo.
Kama Bongo.
Kwa hiyo mimi naomba wasanii wa Bongo wafanye kazi, mapenzi yasiweke busy sana. Sijui kuona Wizkid ama Burna Boy. Burna Boy alikuja kidogo baada ya kuachana na baby mama yake kidogo sana, na yeye anadondoka kwenye ngoma.
Yeah, kidogo kidogo sana, yeah.
Sio kudondoka Insta story kuandika essay, kudhalilisha, kumdhalilisha msichana ambaye umemwacha naye. Na kuna baadhi ya vitu pia sheria ikizingatiwa vizuri, Harmonize atakanywa kwa hichi ambacho anaendelea kukifanya. Huwezi kutoa siri za ex wako ambaye mlikuwa mnapika na kupakua ili aonekane kwa watu wengine yuko vibaya, wakati kuna mtu anawish leo na kesho awe kwenye mahusiano na huyu Kajala ambaye Harmonize anaanika siri zote pale. Yote na yote kazi zifanyike. Tunataka ngoma mpya sisi, tunataka mawe mapya.
Yeah. Yeah.
Mapenzi mtajuana nao ndani wenyewe. Kuna mashabiki wengine hawataki kuona haya mapenzi wala hizi story ambazo zinaendelea.
Yeah, kabisa. Iko wazi.
Wanatamani kuona ngoma, mawe, mawe, mawe tu.